Karibu ndugu mtazamaji wa Baro TV Online. Kwa jina naitwa Musa Chunga. Ni director wa movie hapa Tanzania, lakini vile vile ni mtunzi wa story Tanzania, lakini vile vile ni mwandishi wa script Tanzania. Ukiondoa na hayo pia bado ni actor wa movie Tanzania. Leo tuko hapa tunaizungumzia movie yetu pendwa, movie yetu ambaye inafanya vizuri sokoni, movie ambaye kila mtu akiiona anatamani kuiangalia, kuiangalia, kuiangalia. Si nyingine ni movie yetu ya Jirani Yangu. Movie hii imechezwa kwa ustadi mkubwa sana, na kila mtu anavyoiangalia hii movie anatamani kuiangalia mara kwa mara, kwa sababu imewagusa hasa wanandoa na imezungumzia mazingira mazima ya ndoa ambazo sasa hivi ziko katika niseme mitaa yetu iko kwenye karne hii. Sasa hivi watu wamekuwa swala la ndoa wanalichukulia jambo dogo sana, lakini swala la ndoa ni swala kubwa sana, ni swala ambalo linaweza likaharibu mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Lakini sasa movie hii inakufundisha namna gani watu wanapokuja kukosea, lakini namna gani watu wanatakiwa wafanye katika mlolongo mzima wa masuala ya ndoa. Nikiwa kama mtunzi wa story, nilijaribu kufikiria kitu gani Watanzania wanataka, lakini nikaenda mbali zaidi kuangalia athari gani ambazo, unajua ndoa za sasa hivi zimekuwa kama watu wanajaribu, zimekuwa zikivunjika hovyo, yani watu hawana subira na ndoa zao. Nikaja kugundua watu wanakosa subira, lakini wa mabinti hasa mabinti wa Tanzania wengi wanaingia katika masuala ya ndoa bila kujifunza ndoa ni nini. Lakini hata sisi vijana siku hizi tunaingia kwa sababu tu kuna mihemko ya ndoa. Mtu anafikiria tu basi aoe ili akiweka na mwanamke ndani basi maisha yanaendelea. Lakini swala la ndoa ni swala kubwa. Swala la ndoa linahitaji sana subira. Swala la ndoa linahitaji sana imani, kwa sababu dini wanasema ni ndoa. Yani kwa mfano ukienda kwa Waislamu, Waislamu wanasema ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo nikaona nijikite kwenye swala la ndoa kwa sababu linawagusa watu wengi sana. Hata ukiiangalia historia, ukiifuatilia Jirani Yangu, utakuja kugundua vitu vingi sana vinasababishwa na vile ambavyo vimechezwa mule ndani. Hasa ukiangalia marafiki zetu ambao tunao, unamkuta rafiki anaona ndoa yako ni tamu, lakini anajaribu kuingiza maneno maneno mradi tu kuichafua. Lakini ukiangalia Jirani Yangu, naamini utaendana na maneno yangu na kuamini kwamba nilichokizungumza ni kile ambacho kiko katika jamii. Lakini vile vile nikiwa kama director wa movie niliamua kusimama kuona kila mtu anacheza kwa vile inavyotakiwa. Ukiangalia Jirani Yangu ina utamu wake, lakini na mafunzo yake. Ukiangalia actor mkuu mule ndani, bwana mmoja anaitwa Abdallah Muhammad, huyo maarufu Mkuraishi, alicheza vile inavyotakikana. Lakini ukimwangalia mke wake alicheza kama mke wake, alicheza vile inavyotaka story, na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo kama shabiki usipitwe na movie hii ya Jirani Yangu, itakufunza vitu vingi sana, na naamini ukiangalia utakubaliana na maneno yangu kwamba kweli kuna kitu umejifunza. Mwisho niseme Mungu jalia Tanzania, Mungu jalia rais wetu, kwa sababu naamini rais ni rais wa wote, ni rais ambaye habagui chama, habagui sijui kabila, anakwenda vile tunavyotaka. Ndio maana leo wasanii tunatengeneza kile kitu ambacho tunaamini ni cha Watanzania, kwa sababu rais wetu anafanya yale ambayo anafanya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo msichoke kuangalia Bongo Movie, kwa sababu Bongo Movie sasa hivi inarudi kwenye ile speed ambayo mliiona mwanzo. Sasa hivi wabongo wanafika mbali, wanafanya vile vitu ambavyo hasa shabiki anakitaka. Kwa hiyo msichoke, karibuni Bongo Movie. Bongo Movie ni ya kila mtu, Bongo Movie ni ya Watanzania wote na watu wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana, usikose kuangalia Jirani Yangu, ni bonge la movie.